Kwingineko, mtu mmoja ameuawa na mwingine kujeruhiwa vibaya baada ya kushambuliwa na watu wanaoaminika kuwa wezi wa mifugo kijijini Kawap katika kaunti ya Samburu. Aliyeuawa alikuwa abiria aliyekuwa kwenye bodaboda akisafiri kutoka Baragoi kuelekea Kawap. Kulingana na manusura wa shambulizi hilo lililotekelezwa mapema hii leo, watu wanne waliokuwa wamejihami kwa bunduki waliwavamia njiani na ghafla wakaanza kuwafyatulia risasi. Mwendesha bodaboda alinusurika kwa kupigwa risasi kwenye paja la kulia, ilhali abiria alifariki papo hapo baada ya kupigwa risasi kichwani. Akizungumza kutoka hospitali ya rufaa ya kaunti ya Samburu anakoendelea kupokea matibabu, Nkuokini Letipila amesema juhudi za kuwakwepa wavamizi hazikufua dafu kwani walikuwa wakiwamiminia risasi nyingi wakati mmoja.
Karibu na mea na kitu, hata nguo yangu nampaa jana tumepuka mingi kabisa.
Due to few criminals who have trained themselves to be always in the bush and with a serial killing of innocent people who are struggling for their animals. This particular incident has happened when the entire county leadership have tried much to avert the drought situation as well as to preach peace amongst the communities.